Mungu alimwambia Musa hivi, nenda kwa Farao kamwombe, kamwambie awape ruhusa. Kabla Musa hajaondoka, Mungu akamwambia hivi, nenda, lakini nitaufanya moyo wake kuwa mgumu, kwa hiyo hatawapa ruhusa. Yaani unamtuma mtoto wako, alafu unaenda kumwambia yule jamaa anakuja kuomba hapa, usimpe. Sijui kama mnanielewa. Ni nani huyo? Ni Mungu. Anamwambia Musa kaombe ruhusa, lakini anamwambia Musa kabla hujafika kule mimi nitakutangulia, nitamwambia asiwape ruhusa, nitaufanya moyo wake kuwa mgumu. Ambapo ingekuwa ni mimi Musa ningemwambia sasa naenda ya nini? Kama unajua naenda kunyimwa naenda ya nini? Kwa hiyo Musa anaenda anajua nanyimwa, nani ananinyima? Ni huyu aliyenituma, maana ndio amemwambia ninyime. Haleluya. Na akaenda akanyimwa. Mtu mwenye akili fupi ni rahisi kumhukumu Farao, lakini sio yeye. Mungu amemwingia, amemwambia usiwape. Kwa Mungu anacheza tu ramani yake hapo, anamwambia nenda, alafu anakuja kumwambia jamaa anakuja usimpe, nenda usimpe, nenda usimpe. Hakuna. Kila kitu Mungu anakifanya kwa utukufu wake, kwa makusudi yake. Hakuna bahati mbaya huku duniani. Hiyo kitu haipo. Kila unapopita, sometimes Mungu anaruhusu pita kwenye magumu, alafu anakulegezea kidogo, unapita mahali pazuri. Mara nyingine unavuna, alafu anakunyima kidogo, alafu anakunyima kabisa. Mara nyingine una amani, ana balance. Na hiyo ndio maisha. Panda kushuka, panda kushuka. Safari bila kona, hiyo sio safari. Napita huko barabarani pale, tunapita pale, okay, hii barabara yetu ya Sanga, kuna kile kikona tunafika tunakata pale. Sasa unasema huyu jamaa si angenyoosha tu hivi? Lakini unaona yule engineer kama ni mjinga labda, kwani si angenyoosha tu hapo, angetoboa pale pale nani? Sasa nyingine mimi nasemaga angetoboa tu pale pale mwisho wa lami, ainyoshie hapo gari hivi. Lakini formula inataka uweke na kona, uweke na kona. Sehemu nyingine mlima wanauondoa, sehemu nyingine hakuna mlima wanautengenezea mlima. Hayo ndiyo maisha. Haleluya. Kupata, kukosa, kufanikiwa, kukwama, kusifiwa, kutukanwa, kukubalika, kukataliwa, kuonekana wa maana, kupuuzwa. Hayo yote yana maana kwenye maisha yetu, na hiyo ni kanuni ambayo Mungu ameweka, na watu ambao wanajua na kuelewa hilo hawataishi kwa stress kwenye maisha, kwa sababu ni vitu ambavyo mbingu zimeweka kwa makusudi ya Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa hili swala la kufa na pressure na mastress ni mambo ya kujitakia sometimes. Japo kuna sukari nyingine zinang'ang'ania tu. Kuna nyingine haifai kupuuza. Kuna nyingine unaipotezea lakini la komana wewe. Lakini at least 50% uweze kukaa kwa amani katikati ya mazingira yote. Haleluya. Mtukuze Bwana rafiki yangu. Usilie tu. Tafakari mangapi Mungu amekufanyia kwenye maisha yako. Usisuse, usizire, usiishie kunung'unika. Tukuze Bwana katika hali zote.
Engarenairobi Engare, kijito cha maji